Kwa kadi nyekundu kama kadi nyekundu kutoka haina maana yoyote labda mbaya au nini, kwa sababu nikikukumbusha kwenye msimu wa mwaka 2007 2000 na kati ya 2006 2005 mpaka 2009 2008 kwenye English Premier League, kwenye mechi za Liverpool na Man United, kuna wakati Nemanja Vidic amewahi kuchukua kadi nyekundu kwenye mechi tano mfululizo za timu hizi mbili. Nafikiri Machupa unakumbuka, eh? Umeelewa? Kwa hiyo kitendo kama kitendo sio issue. Lakini sasa tukija kuziangalia in details matukio yenyewe, of course kuna tafsiri nyingi ambazo hazieleweki, kwa sababu kwanza waamuzi wetu, moja kati ya mambo ambayo mimi huwa wananichosha ni kwamba maamuzi yao hayana mwendelezo, yani hayana consistency, kwamba kitu ambacho kinaamuliwa hapa kile kile kwenye wakati mwingine akiamuliwa. Mimi naweza nikakutolea mfano mechi ya muda umepita, Simba na Yanga. Kuna msimu wa 2015 16 kama sikosei, ambapo Simba walifungwa nje ndani. Kuna mechi moja ambayo Donald Ngoma alifunga goli mbili nafikiri, mojawapo ile alipewa zawadi na Hassan Kesi. Kwenye ile mechi mwamuzi alikuwa ni Dionisia Rukia, na naikumbuka ile mechi vividly kwa sababu kulikuwa na tukio la Abdi Banda kuonyeshwa kadi nyekundu kwa kadi mbili za njano, ambazo kadi ya njano ya kwanza alionyeshwa dakika 22, kadi nyingine ya pili akaonyeshwa dakika 26. Sawa. Lakini kwenye mechi ile ile huyu Baba Ubaya alicheza rafu moja mbaya, onyo hakupewa. Yule Juma Abduli kuna moja aliingia clutch hivi miguu miwili, onyo hakupewa. Kulikuwa na incidents nyingine mbaya kama tatu za mchezaji kufanya dissent kwa mwamuzi, onyo hakupewa. Kwa hiyo unajiuliza, na Abdi Banda hakucheza rafu zile dangerous play, kwa sababu mtu kama kasukuma dakika 22, kasukuma tena dakika 25, unampa last warning kwamba bana, hii mara ya mwisho, sawa, mara nyingine utanalaumu, sawa. Kwa hivyo shida kubwa ya waamuzi wetu ni kwamba hawana consistency ya maamuzi yao wenyewe. Kwa mfano kwenye mechi ya jana, mimi na shida na ile goli la Simba lililokataliwa, lakini unaweza kukuta ndani ya mechi hiyo hiyo kulikuwa na incidents nyingine ambayo labda inaifavor Simba. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kujenga hoja kwamba timu kubwa zinabebwa au la, lakini at the end of the day mimi naichukulia kama ni hawa marefa uwezo wao ni mdogo tu, na mimi kama shabiki na kama mchambuzi, yani nimeshavuka ile hatua ya kusumbuliwa na marefa. Yani kinatokea nasema mimi nilijiandaa kwamba nitakuja kuangalia hii mechi, yani nitashangaa refa akifanya kazi nzuri.
Utaona baadhi ya vitu.
Hilo ndo litakuwa mshangao kwangu.
Sawa.